Mnajua nimekaa hivi ndo nika notice Mulamwah ni mtu mjanja. Narudisha statement zangu zote zile nimeongea juu ya Mulamwah because sikuwa nimeanalyze hii situation vizuri. Mulamwah uko na akili. Unajua Mulamwah amekuwa kiblock ma celebrities, yani Mulamwah amekuwa kiblock kila mtu. Na nilikuwa najiuliza mbona Mulamwah anablock hawa watu. Mulamwah hadi kwa wakati aliblock Steve Simple Boy. Lakini nikakaa hivi nikasema kumbe huyu boys ako na akili because Mulamwah alikuwa shaenda mbele, akajua hao watu wakijua mimi ni mtu wa kifedule watani block, so wacha ni wa block mbele yao because hakuna mwanaume ako na akili anaweza kuwa amekaa hivi na Mulamwah kama ni best yake, Mulamwah amwambie hii story na ambie Mulamwah fanya hivi huyo dem, tumia, yani Mulamwah umetumia hadi buda dem. Mulamwah anataka kukuambia kitu na kuon, wachana na Ruth. Everything unataka kufanyia Ruth ita backfire na wewe ndio utaonekana mtu mpuzi. Ingekuwa ni dem tu ati hivi hivi hajakuzalia bro, ningekusupport. Dem amekuzalia hata kama ulimfanyia nini, ulimtengenezea meno, akinyonyesha mtoto wako akismile, mtoto wako asione Shrek, ndio maana ulitengeneza meno. It's about your son. Na huyu mtoto wako Mulamwah, hii nakuongelesha wewe, haujai mruka. Wachana na Ruth. Everything you are planning kufanyia Ruth itakubackfire na wewe ndo ikuumize. Huyu dem amekuzalia mwanaume. Wewe unajua ni watu wangapi wanatafuta, wanatoka hata ndoa because hawana mtoto mwanaume. Hata ule wasoni unaweza sema huo ni dem, huo ataolewa, bado ni mtoi wako. Lakini huyu Ruth amekuzalia mwanaume bro. Enye kusema tu ukweli, Mulamwah, we ni mtu wa kifedule. Hauna hata marafiki. Mulamwah ndo nimenotice hiyo kitu. Hauna marafiki wako na akili. In fact hauna marafiki. Mulamwah ameblock hadi watchman. Ule watchman Mulamwah akikuja home, Mulamwah amemblock kwa Instagram. Yaani mimi nataka kukuambia, hebu angalia hizo vitu zote umekuwa ukifanyia Ruth zina backfire. Alafu unajua kitu moja mi najuaga, ukiona mwanaume ako hivi, yeye ndo aliharibu relationship. Unajua kuna zile relationship mademu haribu, lakini ya Mulamwah, Mulamwah ndo aliharibu. Hii nawaambia tu sahi mapema, because yani Mulamwah hata ungekubali Ruth akuite deadbeat dad, una get, because mtoto wako akiwa mkubwa unaweza kaa hivi na yeye chini, ashakuwa mkubwa, umuexplainie aelewe asielewe, hata afadhali uitwe deadbeat, lakini usiaibishe. Unajua, alafu watoto wavulana usaidi na mama, mnafaa kujua hivyo sana. Yani inakuanga sijui aje ukipata mtoi chali, kwama akiwa mdogo hivyo akigrow up na akona mamake upenda masa sana, ula aliyasaidia masa kushinda saidi ya buda, na watoi madem ula aliyasaidia buda kushinda masa, yani inakuanga tu hivyo. Utapata mtoi chali mwingine wengi wako close na nani, mama zao kushinda baba. Wote ni watoto wake na wanampenda, lakini utasikia hey, mimi niko close na mokoro, na mtoi mdem, mimi niko close na budangu. So yani mi yani unajua nakaa hivi nashangaa huyu kijana afikiri future, eh? Ni ushebedu gani bro, hadi ukatumia brother Ruth guy. Mi nawaambia guy, kuna wanaume hawana akili. But hata point yangu ni Mulamwah, nikianalyze hii mambo yako kipedeje, nilikuambia Ruth ndo alikuwa na nyota yako, ile nyumba umejenga ukiwa na Ruth. As much as hizo vitu unafanya kupata pesa ni za kifedule, sasa ndo hiyo laana inataka kukufuata. Na hii ni kitu naambianga vijana, tafuteni pesa vizuri, kula yako mzuri, hata kama ni 10 bob ndo Mungu amekubariki nayo, kula hiyo yako. Hii mambo ya vijana mnatamani vitu si za halali, kasi zinakujanga na njia different, unanipata? Kasi inakujanga na, usifikiri ati kasi hukuja ati maswara zi hukuja ati vile unafikiria, zinakujanga vitofauti vile hujui. Na hizi ni yani Mulamwah unataka kustruggle sahi.
Kazi naye uliacha, unataka kustruggle. Msistuke mkiona ndugu yangu ulikuwa mjanja ushajenga. Sasa labda uende uishi ushago. Because hapa Nairobi ukiendelea hivi, ukiendelea hivi utaanza kuishi hata kwa Mercedes. Because unapigana vita na Mungu. Unajua ulikosea Ruth, Mulamwah unaswagana, yani unafanya vitu mbaya mbaya, unajua ulikosea huyo msichana, eh? Msichana hadi akaenda ushago. Ruth alienda ocha. Eh? Kama si kitu ya mabet bet ndio isaidie Ruth arudi. Mulamwah unapigana, una fight a losing battle. There's no way in this world unaweza shinda. Because je, mnaona gadi nyoka inaweza pita hapo karibu na mtoto lakini isiume mtoto. Vita pali kuna mtoto na ni mtoto mdogo muinnocent na wewe ndio unajua umekosa. Hiyo ni vita utalose Mulamwah. Mi hata sijui yani. Najua unakuanga tu mtu wa kifedule. Na ndo nakwambia it's time Mulamwah ukae chini uanze kuenda kwa zile video zote zile nimeongea juu yako. Ukae chini uchukue notes. You change your life sahi. Because hivi vile unaendelea bro, depression wewe mwenyewe itakupiga na ikumalize. Because wewe mwenyewe Mulamwah, kitu nimejua haujijui. You are a man ule haujui we ni mwanaume. Unaona ule mwanaume ni mwanaume lakini hajui yeye ni mwanaume, anafanya vitu za kibladifua. Huyo ndo Mulamwah. Eh? Unajua kuna aibu zingine zitakurudia. So not unless mniambie Mulamwah ameamua ameachana na huyo mtoto kabisa, hataki stori za huyo mtoto na atamdisown kila kitu, na which is very bad because siku hizi mnajua maisha imechange. Hata si siku hizi unaweza kata mtoi kesho. Mnaona Obama alishindanga akakuwa president. Na budake alikuwa amemchorea. Siku hauwezi jua ile. Mimi nawaambia maombi tu ya dempoa ule chali yake ndo amemfanyia madharau naye alikuanga mzuri, ogopeni hiyo maombi. Ni same na maombi ya mwanaume mzuri, ule alikuwa mwanaume mzuri amepata dem anamtreat vizuri, alafu dem alete madharau, ogopa hiyo maombi. Yaani ati ufanyie mtu kitu na bado unataka kumnyanyasa, hiyo ni ngumu Mulamwah. Nilikuambia Mulamwah, God amesha kubless. Hata kama unapata pesa za kifedule, tulia, kuwa humble. Eh? Learn patience. Because hizo ni vitu una act kifedule. Online huku hakuna mtu anakupenda. People don't care. Unajaribu Mulamwah, every day you're trying to prove a lot kwa internet. Na hizi ndo vitu zitakumaliza Mulamwah. Hizi si zitakumaliza, zinakumaliza. So mi hata sina point. Point yangu ilikuanga tu kusema Mulamwah, nimeona hapo hiyo kadi umecheza, ulitangulia watu ukawa block before wakublock.